Lakini hii hija wengine wanaoiona kwamba ni kama safari tu kwenda Dubai au wapi, waisikilize hii hadithi ya mraatun min Juhaina, pia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, asema jaat imra'atun min Juhaina ila rasulillah faqalat ya rasulallah inna ummi matat inna ummi nadharat an tahujja wa lam tahuj hatta matat afa ahujju anha. Huyu mwanamke katika kabila la Juhaina alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mama yangu aliweka nadhiri na nadhiri yake kwamba atakwenda Makka kuhiji, lakini hakuhiji mpaka kafa. Afa ahujju anha ya Rasulullah, sasa kama hakufanya hivyo na kafa, je, mimi nimuhijie? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umuhimu wa jambo hili la hija. Na hapa ulama wanataka kutuambia kwamba faradhi ziko aina mbili, hiyo tuliyoizungumza kila mwenye uwezo, na nadhiri pia ni lazima, ukiweka nadhiri uitekeleze. Pamoja na hayo, Mtume akamwambia, naam, araaiti law kana ala ummiki dainun akunti qadiyatahu fahuji anha. Mtume akamwambia, unaonaje kama mamako alikuwa na deni, je, ungemlipia deni lake? Akasema ndiyo. Akamwambia, basi muhijie mamako, hilo ni deni. Uqdullah, mlipeni Mwenyezi Mungu, fallahu ahaqu bilwafa, Mwenyezi Mungu ana haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo madeni yako aina mbili, kuna madeni ya kibinadamu, lakini kuna madeni yanafungamana na wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wakati tunamzika au tu kabla ya kumzika tunamsalia marehemu wetu, huwa tunaambia jamani, mwenye kumdai marehemu, wafiwa wako hapa, familia yake iko hapa, warithi wake wako hapa, mawali wake wako hapa, anayedai au kudaiwa aje asawazishane nao, tunasema hivi. Lakini hatusikia hata mmoja akizungumza kuhusu deni la Mungu. Huenda huyu ana Ramadhani anadaiwa, huenda huyu ana deni la haji, huenda huyu ana nadhiri kama hiyo. Je, wafiwa? Je, mawali wake wale wanakumbuka kwamba kuna deni la Allah halijalipwa? Pengine huyu kuna mali ya zaka, ni mfanyabiashara huyu, hajaitoa mali ya zaka, ni deni hilo la Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sisi tunazungumzia tu kwenye mimbari zetu au kwenye viriri au kwenye qibla mihrab. Jamani, deni deni deni, nafsul mayiti itakuwa ni yenye kuzuiwa, haiendi pahala popote, mswalieni kabla hivyo. Lakini deni la Allah hatukumbuki.